Jambo mtazamaji wa Matukio Daima, karibu katika kipindi hiki cha Polisi Jamii, na leo hii tutakwenda kuzungumzia swala zima la uzembe wa baadhi ya madereva barabarani. Mimi naitwa Francis Godwin, lakini naye hapa karibu.
Mimi kwa majina naitwa Mrakibu Msaidizi wa Polisi Vincent Lucian Msami. Kimsingi mimi ni afisa wa ushirikishaji jamii mkoa wa Iringa, na wajibu wangu mkubwa ni kutoa elimu kwa wananchi, lakini pia kwa askari wa jeshi la polisi, ili mwisho wa siku tuweze kufikia katika lile lengo la kuishirikisha jamii kwenye shughuli za jeshi la polisi, ili mwisho wa siku tuweze kuzuia uhalifu ambao umekuwa ukijitokeza kwa nyakati fulani fulani.
Msami, kwamba tumeshuhudia ajali mbalimbali zinatokea na kubwa kuliko katika mkoa wako wa Iringa, kwamba ni ajali ambayo iliweza kusababisha vifo vya takribani watu zaidi ya 7 au 10 katika mlima wa Kitonga. Na nini labda wajibu wa jeshi la polisi katika kusimamia ajali zisiendelee kuwepo kabisa katika mkoa wetu wa Iringa?
Kimsingi sisi jeshi la polisi, kama umekuwa ukinifuatilia ndugu mtangazaji, katika vipindi ambavyo vimepita tulivyoviendesha mahali hapa Matukio Daima, nimesema kwamba sisi jeshi la polisi katika taaluma ya kuzuia uhalifu tunabezi sana, yani tumekaa kuangalia katika kuzuia fursa za uhalifu kutokea. Kwa hiyo ili tuweze kuzuia hizi fursa za uhalifu kutokea katika eneo la usalama barabarani, wako askari wetu ambao tumewapanga kule barabarani. Kazi yao ni kupiga doria barabarani ili kusudi watumiaji wa barabara watakapokuwa wanaona zile uniform za polisi, tunaamini kwamba zinasaidia watu kuchukua tahadhari na kuogopa kufanya makosa ya barabarani. Lakini mbali na hapo, tumekuwa tukifanya bidii ya kutoa elimu. Tunawaelimisha madereva, tunawaelimisha watumiaji wa barabara wa aina mbalimbali ni namna gani waweze kutumia barabara na wachukue tahadhari zipi ili wasisababishe ajali au madhara kwao wenyewe watumiaji wa barabara au kwa mtumiaji wa barabara mwingine. Ila changamoto sasa ambayo imekuwa ikijitokeza, binadamu wamekuwa ni wazito sana kuelewa, na saa nyingine wanahitaji labda mpaka tutumie nguvu kubwa, lakini kumbe wakitumia busara ya kawaida wakaisikiliza elimu jinsi ambavyo tumekuwa tukielimisha na wakafuata hivyo, basi itasaidia sana. Ni mara nyingi nimekuwa na mimi nikitembea usiku katika doria zangu kufanya utafiti, nimeona mara nyingi na watumiaji wa barabara hususan wenye magari, mabasi na malori makubwa, gari ndogo ndogo, wakiwa wanaendesha kwa spidi usiku wakijua kwamba askari hakuna mtu wa kumsimamisha. Lakini pia wamekuwa wakiwasha mataa, unakuta taa zimewashwa full. Mtu hafikirii kwamba kuna mtumiaji mwingine wa barabara mbele anakuja, na akikutana na ule mwanga mkali anaweza akapoteza uelekeo na ajali ikatokea. Lakini wao wamekuwa wakiwasha, na sasa hivi naona kama imekuwa ni kasumba. Lakini tumeshapiga marufuku sana, jeshi la polisi limepiga marufuku sana utumiaji wa spotlight na zile full zenye mwanga mkali ambazo zimekuwa zikiwaletea usumbufu kwa namna moja au nyingine watumiaji wa barabara. Sasa hii kupuuzia puuzia elimu ambayo tumekuwa tukitoa, mwisho wa siku unasababisha madhara makubwa. Hata mchana unakuta mtu anaendesha gari, sawa, uko kwenye site yako, lakini hutaki kuchukua tahadhari, unaendesha, hutaki kufahamu kwamba kuna nani barabarani, kuna vichaa na wenyewe wana haki ya kuitumia barabara, kuna mbwa, kuna twiga, kuna vitu vya aina mbalimbali vina haki ya kutumia barabara. Sasa wewe unapokuwa unaitumia barabara, ni lazima uchukue tahadhari, utembee ukiamini kwamba wakati wowote laweza kutokea lolote. Kwa hiyo kama ukiwa unatembea ukiwa dereva ambaye unaendesha kwa kuchukua tahadhari, ninaamini sana kwamba ajali itakuwa ni historia kwako.
Na labda kwa ajali ambayo imetokea juzi katika mlima wa Kitonga, nyie sasa kama jeshi la polisi mnachukua hatua gani kwa madereva wazembe? Kwa sababu tunaambiwa kwamba chanzo cha ajali ile kwamba dereva mwendo kasi, lakini kwamba inasadika kwamba dereva hakuwa dereva muhusika, alikuwa deiwaka. Na unakuta kwamba kwenye magari mengi ya abiria kwamba wanaoendesha Ni madeiwaka. Ukija kufuatilia mkataba wa ajira unakuta kwamba aliyeajiriwa labda ni Francis Godwin, anayeendesha gari ni Msami, na Msami labda unakuta kwamba ni dereva wa basi X, sio kampuni lile, kampuni labda X, lakini anaendesha kampuni hii. Lakini kwamba mbaya zaidi kwamba hatulaumu kuweza kuendesha gari kwa sababu naye ni dereva, lakini mkataba wake unasemaje? Anapaswa kuwepo kwenye gari lile.
Ya kimsingi, kutokana na ajali ya juzi iliyotokea, mimi siwezi kusema lolote kwa sababu mwenye mamlaka ya kusema haya ni Afande RPC. Afande RPC, kamanda wa polisi mkoa, mara baada ya RTO kuwa amemaliza uchunguzi wa tukio lile, atamjulisha RPC kwamba chanzo cha ajali ile kilikuwa ni mwendokasi, kilikuwa ni dereva ambaye si mhusika wa gari na kadhalika. Lakini kwa mimi sifahamu lolote mpaka sasa hivi, na kimsingi hata kama ningelikuwa nafahamu nisingeweza kulisemea hilo kwa sababu mwenye mamlaka ya kusemea hilo ni afande RPC mwenyewe. Ila tu ambacho mimi naweza nikasema kama mwelimishaji ni kwamba endapo kama itathibitika aidha ilikuwa dereva aliyekuwa anaendesha lile gari siku ile ya ajali alikuwa si muhusika au vinginevyo vyovyote, jeshi la polisi litachukua hatua stahiki bila kumwonea mtu yeyote. Lakini na hata tofauti na ile gari lililopata ajali, lakini wakati wowote tukipata taarifa kwamba kuna basi ambalo linaendeshwa, lakini linaendeshwa labda na tanboy, linaendeshwa na conductor, si dereva mwenye mkataba ndio anaendesha, ziko taratibu za kisheria ambazo tunazichukua, ikiwa ni pamoja na kumshtaki yule dereva na mwenye chombo husika mahakamani kwa uzembe huu ambao wanaofanya, kwa sababu dereva wa kuendesha basi ana leseni yake na ana taratibu za kuajiriwa. Sasa kama hazikufuatwa hizo, hayo ni matatizo ya mwajiri na ni mwenye ya mmiliki wa basi, lakini ni matatizo pia ya dereva. Kwa hiyo wote kwa pamoja watashtakiwa mahakamani.
Labda kwa kumalizia, nini ushauri wako kwa baadhi ya abiria ambao wanakuwa wanaona kwamba mwendo dereva anaoendesha si mwendo wa kawaida, lakini baadhi wamekuwa wakishangilia kwa maana ongeza mwendo, wakiwapinga hao wanaotaka nani dereva aendeshe kwa mwendo wa kawaida? Labda wanatoa rai gani kwa abiria?
Ya rai yangu mimi kwa abiria ni kama ambavyo nimekuwa nikisema kila mara, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuelekeza kabisa katika ibara ile ya 27 kwamba tuna wajibu wa kulinda mali za nchi hii, na tunapoambiwa kulinda mali za nchi hii ni pamoja na rasilimali watu. Hawa watu binadamu ambao wako kwenye basi, wako kwenye vyombo vya moto, ni rasilimali ya nchi hii. Vinapaswa mimi na Mtanzania mwingine tuhakikishe tunalinda uhai wa binadamu wenzetu. Lakini pia ibara ya 26 imesema kwamba imeongelea habari ya utii wa sheria. Kwa hiyo tunapokuwa tunaona sisi Watanzania wenzetu wanavunja sheria, tunao wajibu kwa mujibu wa ibara ya 28, ambayo ibara ya 28 imesema kwamba ulinzi na usalama ni jukumu la kila Mtanzania. Kwa hiyo nitamshangaa sana Mtanzania ambaye yuko kwenye basi anaona sheria zinavunjwa, alafu yeye anashangilia, yeye anaendelea kutia hamasa kwamba ile sheria iendelee kuvunjwa. Akumbuke Mtanzania wa namna hii kwamba kwenye kifungu cha 22 cha sheria ya makosa ya jinai kimesema mtu mshiriki wa kosa, kwa imeongelea habari ya ushiriki wa kosa kwamba hata unapokuwa unamhamasisha mtu kufanya uhalifu, ukibainika ulikuwa unamhamasisha mtu kufanya uhalifu, wewe hujafanya, lakini na wewe utahukumiwa kwa uhalifu ule ule na adhabu zitaenda sawa sawa. Sasa ni vyema basi wanapokuwa Watanzania wako kwenye vyombo vya usafiri na wanaona sheria za usalama barabarani zinavunjwa, watoe taarifa kwa jeshi la polisi, watoe taarifa kwa askari wetu ambao wako barabarani, wawe na guts, wawe na ujasiri, maana mzalendo ni mtu mjasiri. Unafika kwa askari, askari wetu tumewatawanya barabara, karibuni barabara nzima kuanzia kama ni Iringa mpaka Dar es Salaam kuna askari polisi. Unapofika, maana yake wale askari ni kwamba unapofika pale barabarani, askari amesimamisha gari, mwambie kwamba nani askari huyu dereva hapa amepunguza mwendo baada ya kuwaona nyinyi, lakini tukiwa tuko katikati pale mwendo wake si rafiki, hachukui tahadhari na kadhalika, basi wale askari watamchukulia hatua za kinidhamu yule dereva.
Na kwa kufanya hivyo, madereva hawa wakishaona kwamba Watanzania wote ni walinzi, Watanzania wote wanasimamia kuilinda sheria yetu ya Tanzania hususa katika eneo hilo, basi watakuwa na uoga na mwisho wa siku utakuta hizi ajali za barabarani zitapungua kwa kiwango kikubwa sana.
Naam, mtazamaji, hakika kwamba ajali za barabarani zitapungua na vifo vitaepukika iwapo wewe Mtanzania, wewe msafiri utatoa taarifa kwa jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi nao sio waganga wa kienyeji kwamba wanapiga ramli kuona kwamba kule ulikotoka umeendeshaje. Na mara nyingi kwamba madereva wamekuwa na kawaida ya kuambizana barabarani kwamba mbele pana trafiki, kuna alama ambazo wanapeana. Wakati mwingine kwamba abiria ulipo kwenye gari ukiona hizo alama pia unaweza ukawaambia kwamba bwana, hawa wanapeana signal ili kwamba jeshi la polisi liweze kuwajibika kusimamia ulinzi wa kwako, lakini kwamba kuhakikisha kwamba wanafika salama. Toa taarifa ili kuhakikisha kwamba jeshi la polisi nao wanatimiza wajibu wao na ajali za barabarani zinaepukika. Mimi naitwa Francis Godwin na nikushukuru sana Bwana Msami kwa kuweza kushiriki nasi katika kipindi hiki cha Polisi Jamii. Kesho pia ni siku, karibu endelea kuwa nasi.
Nashukuru.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.